Mimi sikutaki. Wewe umri wako uliofikia kukaa humu ndani ni kuitia aibu hii familia. Ukatafute mke uoe upate kwako. Nadhani umenielewa. Na nyinyi mabinti wawili, nyinyi tangu mimi niingie humu ndani sijawahi kusikia mwanaume kaja labda kutoa posa, labda sijui kutoa barua, sijawahi kusikia chochote. Sasa na nyinyi mkatafute wanaume muolewe. Siwataki humu ndani. Kiufupi, nyinyi watoto wote watatu siwataki humu ndani. Nadhani mmenielewa. Nimeongea kama baba wa familia.
Mama, nadhani umemsikia mzee wako wa ovyo. Kwa hiyo mmekaa sasa, mmejadili hili swala, mmeamua sasa kutufukuza humu ndani, si ndio? Basi ningetaka kusikia kutoka kwako.
Mahabuba, kwa kweli nakupenda, lakini ili swala la watoto wangu mimi limenichoma. Hawa watoto, hii nyumba ni ya baba yao, ni mali yao, eh? Mimi kuwafukuza ikiwa ni mzazi wao siwezi. Ninachokuomba tu, kesho naomba uondoke, uende kwenu ukapumzike, halafu mimi ili swala lako nitalifanyia kazi.
Mama, mimi naona ungeondoka usiku wa manane.
Safi sana mke wangu. Yaani ungekubali hawa watoto watoke humu ndani, ningekupiga hata kibao. Nilitaka nione upendo wako upoje kwa watoto wetu. Safi sana.
Muongo.
Nani?
Umeona sasa wanataka kufukuza, wanatubadilishia story.
Nafikiri umeitisha kikao mambo yenyewe ya muhimu, kama mambo yenyewe hayana hata msingi.
Una bahati. Leo ulikuwa unang'oka humu ndani.
Sana, na nilichanganyikiwa. Aliponiambia unatoka nikatetemeka, nikaona leo kuisha habari yangu. Mambo ya kujifanya kilanga, kujifanya ubaba siyataki mimi. Nilikuwa nisharudi zangu kule Gongo la Mboto. Mna bahati nyinyi, mama yenu sijamshika vizuri. Nikija kumshika wote mtaondoka. Mbavu zenu. Nimechanganyikiwa, nimeumbuka.
Hilo ungeng'oka humu ndani umezalilika
sana. Kuna ubaya gani? Ngoja nikajipange upya hapo.